Tarehe 10 mwezi wa pili kwenye kituo hicho hicho cha polisi alikamatwa kijana aliyefahamika kwa jina la Mohamed Bakari Kisungura. Huyu ni mdengereko mwenye miaka 37, mkazi wa Kisemvule, naye kwa kutoa taarifa za uongo kwenye kituo cha polisi. Mtuhumiwa huyu alidai tarehe hiyo kwamba alikuwa na pesa taslimu shilingi milioni 37 na kwamba alikuwa amepewa na mtu anayefahamika kwa jina la Bariki Ngairo Mkinga, miaka 42, azipeleke benki, na kwamba wakati akizipeleka benki alivamiwa na watu wanaodhaniwa kuwa walikuwa na silaha, wakamtishia, wakampora hiyo pesa shilingi milioni 37. Uchunguzi ulifanyika, ikabainika taarifa za mtuhumiwa huyu ni za uongo. Akahojiwa kwa kina, akakiri kwamba tukio aliloeleza polisi lilikuwa la kufikirika na kwamba aliingia kwenye benki na pesa zile milioni 37. Ndani ya benki akakutana na watu wengine wawili akiwemo mwanamke waliojifanya kwamba wana dola na wanazichenji katika bei ambayo yeye angepata faida kwa kuwapa zile milioni 37. Wakatoka naye nje ya benki, wakabadilishana, wale wakaondoka na pesa yake milioni 37, wakampa pesa zilizodaiwa ni dola za Kimarekani. Lakini baadaye wakati wale wameondoka, alivyozichunguza alikuta amepewa makaratasi yaliyokatwa katika mfumo wa noti na pesa chache za bandia zimewekwa juu ya yale makaratasi ambayo alidhani ni dola. Kwa hiyo akawa katika mazingira ya hatari ya yeye na mtu aliyempa pesa kuzipeleka benki. Kutokana na mazingira hayo, alikiri kutengeneza tukio la uongo la kufikirika kwamba alivamiwa na watu waliokuwa na silaha wakampora pesa ile na akaamua kuripoti kwenye kituo cha polisi Msimbazi. Mtuhumiwa huyu Mohamed Bakari Kisungura naye uchunguzi unakamilishwa, naye atafikishwa mahakamani kwa kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa polisi katika kituo cha polisi Msimbazi.